Rastafari. Say yeah! Tusimame wima.
Hata kwenye vitabu vitakatifu imeandikwa, kasome Isaya sura ya 10 mstari wa kwanza unasema, ole wao wanaotunga sheria zisizo za haki.
Tanzania tusimame wima, vuguvugu la katiba. Wananchi wana complain, watawala kwao umuhimu. Wenye mamlaka na wapain, katiba mpya kupigiwa kampeni. Oh. Katiba mpya haitoi watawala au kufanya upinzani. Mchakato wa katiba ulifanyika, madhehebu na jamii
Walihusika.
Watawala wameshikwa na mawazo, katiba mpya wameona kikwazo. Tusimame wima,
Tuungane tuidai kwa umoja, katiba mpya ndiyo yetu hoja. Tuungane tuidai kwa umoja, katiba mpya ndiyo yetu hoja. Tuungane tuidai kwa umoja, katiba mpya ndiyo yetu hoja. Tuungane tuidai kwa umoja, katiba mpya ndiyo yetu hoja.
Katiba mpya Biblia ni msafu, tupiganie piganie tusikashifu. Mtulize tulize akili wenye mamlaka. Oh, katiba mpya ndiyo Kama taifa mmeanza kutishana, hayo maafa mtapata laana.
Tunataka.
Hey. Kodi mpya, tozo mpya, dabo dabo, watawala wameita mshikamano, wamepigilia pigilia tozo kwenye miamala. Oh, maumivu twamwachia Mola, unyonyaji huu wa kimkakati, katiba mpya itatenda haki. Tusimame wima,
Tuungane tuidai kwa umoja, katiba mpya ndiyo yetu.
Tutetee haki,
Tuungane tuidai kwa umoja, katiba mpya ndiyo yetu.
Tusimame wima,
Tuungane tuidai kwa umoja, katiba mpya ndiyo yetu.
Tutetee haki,
Tuungane tuidai kwa umoja, katiba mpya ndiyo yetu.
Tusimame wima,
Tuungane tuidai kwa umoja, katiba mpya ndiyo yetu.
Tutetee haki,
Tuungane tuidai kwa umoja, katiba mpya ndiyo yetu hoja.
Yeah, nchini Tanzania inabidi ipatikane katiba mpya, ni madai yetu ya kisheria. Mimi, wewe na yule, sote tuidai kwa pamoja. Katiba mpya ndio sheria ya nchi yetu. Tuliowachagua watutetee bungeni ni wachache, wengi wao wamewekwa kwa udhaifu wa katiba iliyopo au wamepita bila kupingwa, na ndio maana maamuzi yao ni kuwapa mzigo kodi na tozo nyingine kwa wananchi wa kipato cha chini. Kwa nini sasa tunataka katiba? Moja, kulinda haki za binadamu. Mbili, kulinda rasilimali za taifa. Tatu, kuweka misingi ya uongozi katika taifa. Nne, kulinda uhuru wa mahakama. Tano, kuimarisha bunge katika kazi yake ya kutunga sheria na kuisimamia serikali. Sita, kuimarisha muungano wa kuunda serikali tatu, kupunguza mamlaka ya viongozi na kuimarisha mamlaka ya taasisi zao, kuweka misingi ya haki za binadamu katika utendaji wa vyombo vya ulinzi na usalama, kupata tume huru ya uchaguzi itakayosimamia uchaguzi kwa haki na usawa, Hivyo kuepusha taifa kutumbukia kwenye migogoro kabla na baada ya uchaguzi. 10, kurudisha mamlaka kwa wananchi. Kwa sasa nchi inaendeshwa kwa katiba ya mwaka 1977 ambayo uandishi wake ulifanyika chini ya chama kimoja. Licha ya kufanyiwa marekebisho mara 14, lakini marekebisho hayo yote hawakuwashirikisha wananchi. Pia mwaka 2010 Zanzibar ilipofanya marekebisho ya katiba yake ya mwaka 1984 ilipelekea madai ya katiba mpya ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuongezeka. Kwa kuzingatia hayo, Rais wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete kupitia hotuba yake ya kufunga mwaka 2010 na kukaribisha mwaka 2011 aliridhia kuanza mchakato wa upatikanaji wa katiba mpya. Serikali iliandaa mswada na ulichapishwa kwenye gazeti la serikali la tarehe 15 Machi 2011 na kuwakilishwa bungeni Aprili 2011 na kupitishwa kuwa sheria ya mabadiliko ya katiba namba 8 ya mwaka 2011. Ilitungwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na iliridhiwa na Baraza la Wawakilishi Zanzibar kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984.